Twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho.
Chomoza, a hub of hope.
Alright. Karibu sana na usisikitike, yote ni mema. Tupo hapa na mpaka itapotimu saa 4 kamili za asubuhi. Asante mwanafamilia wa Chomoza, asante kwa kuipenda Chomoza. Dokta, bila kupoteza muda, naomba tuendelee na Baraka.
Yes. Amen.
Karibu.
Asante Bwana.
Karibu sana.
Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu timu Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza.
Yes.
Kumbuka tuongelea baraka, na wiki iliyopita tulisema baraka ina misingi yake. Msingi nambari 1 hatutarudia. Namba 2 ndo tumeanza. Tulisema ni nuru. Kwa sababu tuko karibu, tunaweza tukasema tu establish order, mpangilio bora. Namba 2 ni nuru. Kwa maana ya nuru, msingi maana yake uelewa. Baraka itembee pasipo uelewa. Ukiona mahusiano yanakwenda vyema, yanafanikiwa, wale wana mahusiano wanaelewana. Hata mmoja kati yao akiwa na uelewa anaweza kadumisha mahusiano. Ndio maana key katika kudumishwa kwa mahusiano siku zote inakuwa mwanamke mwenye kuwa na wepesi katika sekta ya uelewa, kwani uelewa unatembea na unyenyekevu.
Uelewa unatembea na unyenyekevu.
Uelewa unatembea na unyenyekevu, na unyenyekevu wenyewe ni hali ile, unasikia hata neno uelewa ni understanding.
Standing.
Understanding, yani sio yule anayesimama up, sio upstanding, rather understanding. Mwenye uelewa ni yule ambaye anasimama lakini kwa chini.
Okay.
Nini mnaona wale waliobebwa lakini yeye yuko chini, wamesimama juu yake.
Okay.
Getting that?
Understanding. Okay.
Yeah. Maana yake kama tulivyo hapa, tumebebwa na ardhi, tumebebwa na jengo hili, tuko gorofani. Lakini hapa tulipo kuna misingi iliyotushika chini.
Okay.
You see, kuna misingi iliyotushika chini, sisi tuko juu.
Okay.
Kinachotuelewa vizuri ni kile ambacho kimetubeba, na sisi tunakielewa vizuri kile ambacho tunakibeba. Ndio maana mzazi anaweza kuelewa vyema mtoto wake, kwani ndiye anayembeba, sio tumboni tu, bali hata katika kuishi kwake. Katika mkao huo ndio utakuta baraka inatembea kupitia kwa mzazi kuelekea kwa mtoto, kwani anayembeba mwingine ndiye anayeelewa. Ndio misingi yenyewe.
Naomba urudie hapa, anayembeba.
Anayembeba mwingine ndiye anayemuelewa. Anayebebwa anaelewa, anaeleweka na yule aliyembeba.
Okay.
Katika ulimwengu wa sasa tuna shida kubwa katika sekta ya uelewa, kwani wengi wetu tumejifunza kubebwa, kujibeba wenyewe, lakini hatuwezi kuwabeba wengine. Ndio maana uelewa unakuwa wa shida, kwani kujibeba mwenyewe ni jambo ambalo haliwezekani. Tunaishi katika ulimwengu ambapo waliokuwepo kabla yetu ni maelfu. Kwa hiyo sisi tumebebwa na ancestors, wale mababu waliotutangulia katika mwili ndio waliotubeba. Sisi tumebeba dhana zinazoashiria wale waliotutangulia. Ndugu mtazamaji, uelewa ndio nuru wenyewe. Jambo lolote unalolifanya maishani ukilielewa, baraka itatembea hapo. That's the very reason wale ambao hawaelewi hawasomi baraka. Endapo utakuwa una uelewa katika sekta hiyo maalum, alafu unaona kama sekta yenyewe inakwenda vyema, ni anguko, huendi mbali. Kufanikiwa katika sekta ya baraka sio bahati nasibu, ndugu mtazamaji. Inabidi uelewe safari kabla hujaanza safari. Tulisema wiki iliyopita, Ndipo hapo shule inapokuwa muhimu kwa wanaoishi katika ulimwengu huu, ila changamoto kwa shule pia inaweza kukuletea mwanga bila asili yake. Kwa hiyo tunapopata mantiki kwa shule, wengine wanakuwa na kiburi kwa sababu alikwenda shule, anaona wengine wako chini ya miguu yake, anatamba na vyeti vyake mtaani. Hali hiyo itakufanya uwe mtumishi kwa mtu fulani ambaye hajaenda hata shule. Bill Gates hakumaliza Harvard, lakini kwa sababu ya unyenyekevu wake anauelewa na ubunifu umezalishwa hapo. Mnyenyekevu ana uwezo wa kubuni. Mnyenyekevu ana uwezo wa kuona mbali. Kuwa msomi hakukupatii fursa kuona mbali. Usomi unatuletea ufanisi, uwezo wa kufanya. Na ukiwa na uwezo wa kufanya, unaweza ukafanikishia mtu, unaweza ukafanikisha. Pasipo maono utashindwa kufanikisha. See that? Now, ndugu mtazamaji, Brother Jimmy, mwanangu Evans, katika kuishi kwetu twapaswa kukumbuka kila leo kwamba anayeelewa mwenye ufanisi ni yule ambaye kila leo anasomeka, anasoma na anasomeka. Naomba utusaidie kidogo. Hadi sasa unaweza ukauliza kwa niaba ya mtazamaji.
Kwa niaba ya mtazamaji. Umezungumza kwa habari ya mwelewa ni mnyenyekevu. Mwelewa ni mnyenyekevu. Kuna wakati unyenyekevu mtu anautafsiri kama utumwa, kama ni sehemu ya utumwa, au kwa nini niwe chini ya, wakati ndo key kubwa ya uelewa.
Okay.
Sasa mtu anawezaje kuishi katika misingi ya kuwa mwelewa katika hali ya kutokujihisi kwamba ni mtumwa?
Rudia swali yenyewe tena.
Umezungumza kwa habari ya uelewa, sawa? Ukasema uelewa ni unyenyekevu, kwa maana kwamba understanding ni kuwa chini, ni kusimama chini ya. Sasa unyenyekevu,
Maanake mwelewa yuko chini, amebeba kwa chini namna hii.
Yes, amebeba kwa chini. Yes. Sasa watu wengi wanaotafsiri unyenyekevu kama ni utumwa, wakati unyenyekevu ndo key ya uelewa. Mtu anawezaje kuwa mwelewa asihisi kwamba yuko katika hali ya utumwa?
Anawezaje kuwa mwelewa asihisi?
Yupo katika hali ya utumwa, kwa sababu uelewa key yake kubwa ni unyenyekevu.
Sasa mtu anawezaje kuwa mnyenyekevu na hasihisi?
Yes. Kwa sababu mimi ninavyotazama, watu wengi wanashindwa kujishusha
Kujishusha ni tofauti na kunyenyekea.
yes, wanashindwa kunyenyekea wakihisi kwamba ni kudharaulika au ni kutumikishwa.
Okay.
Sasa anawezaje kuwa mwelewa lakini asijiweke katika position hiyo?
Asi misunderstand unyenyekevu.
Yes. Yes.
Unavyosema tu pale inaleta maana tayari kwa anayetazama. Utumwa ni wakati unalazimika kutenda. Yeyote anayejihisi kama mtumwa katika unyenyekevu hajanyenyekea.
Okay.
Tofauti inakuja hapo, kuna yule anayejishusha na yule ambaye ni mnyenyekevu. Anayejishusha wakati wowote anajua kabisa ameigiza hivyo, lakini mambo si kweli yako hivyo. Mnyenyekevu ni hali yake. Unyenyekevu sio ulazima, ni dhamira.
Mtu anazaliwa na unyenyekevu.
Sote tumezaliwa kwa dhana hiyo.
Utasikia that guy ni mnyenyekevu sana, lakini huyu
Ni mnyenyekevu, anajifunza au anakuwa hivyo?
Watu wanasema, ndio maana tunajifunza hapa.
Unaweza kusema huyu mnyenyekevu, kumbe amejishusha.
Dokta, hapo
Anachanganya hapo, anachanganya dokta.
unaweza ukasema ni mnyenyekevu, kumbe amejishusha.
Kumbe ni amejishusha, lakini sio mnyenyekevu.
Kwa hiyo kuna utofauti kati ya kujishusha na kuwa mnyenyekevu.
Na kuwa mnyenyekevu tofauti kubwa mno mno.
Okay. Sasa swali langu lilikuwa hapo.
Umepata hiyo picha? Lakini so far
Yes, kwamba mtu akinyenyekea anahisi kwamba amejishusha. Sasa mtu anawezaje kunyenyekea na asihisi kwamba amefanyaje?
Amejishusha.
no, weka tena vizuri mwanangu, Kiswahili ni changamoto.
Amejishusha.
Tunaposema mtu amejishusha, lakini anajihisi kama amekuwa mtumwa, hapo ni sawa, amejishusha. Kujishusha ni igizo, unyenyekevu ni sifa.
Sawa. Sawa.
Mtu yeyote ambaye ni mnyenyekevu ana nia na dhamira na utayari wa kubeba, kutumikia, aweze akajihisi yeye ni mtumwa. Kuhisi ndio kuishi, unavyohisi ndivyo unavyoishi. Kwa hiyo mtu mnyenyekevu ni mfumo mama katika maisha yake, hawezi hata siku moja kuhisi kwamba ni mtumwa. Tunatoa mfano, okay?
Kwa nini tunahisi dokta ni mnyenyekevu?
Hisia zenu zinaweza kuwa na makosa, haupasi kuhisi, inabidi upate mwanga, ufahamu hilo. Unampima unyenyekevu katika kubeba kwake, anabeba mangapi, anabeba mangapi, anabeba wangapi, anaweza kubebaje? Sio kwa sababu tu mtu anakuja anakaa kama mnyonge. Watu tunatafsiri vitu ndivyo sivyo. Ndio maana niruhusu mwanangu aulize swali. Bwana Mungu alipenda tuongelee hivi, kwa sababu pasipo uelewa huwezi ukabarikiwa maishani. Watu wote waliobarikiwa utawasoma hawana kiburi. Yeyote aliyebarikiwa anaelewa thamani ya wengine. Yeyote aliyebarikiwa. Sasa tunaposema tunahisi daktari mnyenyekevu, mnahisije?
The way alivyo.
The way alivyo, mnahisi sio the way alivyo.
Mfano, kuna kiongozi mmoja simtaji jina, huwa anasema mnyenyekevu sana.
Maana yake anatii, anaelewa watu, anabeba watu, sio mtu wa kulalamika lalamika. Kama mzazi ni mnyenyekevu. Did you know that? Ndio maana mtoto inabidi amheshimu mzazi ili abarikiwe. La sivyo abarikiwe, kwa sababu mzazi anamuelewa yeye. Mzazi yote ni mnyenyekevu. Uwezo ukalalamika kwa sababu uliwapa watoto wako chakula. Uwezo ukalalamika kwa sababu mtoto wako amejinyea, inabidi umuogeshe. Uwezo ukalia, unaona mzigo wa kwako, hausikii uzito ule. Ndio maana leo pia vizazi vinakosa baraka kwa sababu ujauzito unakuwa mzigo. Kiswahili kinasema ujauzito. Ina maana yeyote ambaye ana ujauzito anakuwa na heshima. Sio mzigo, ni uzito. Maana yake unapewa, ukisimama kwenye mstari benki unapishwa. Wewe unakuwa wa kwanza. Ukiwa kwenye basi mwingine ana siti anakuachia. Maana yake unakuwa na uzito katika jamii. Lakini leo ujauzito ni mzigo. Wakina mama wengi unaotazama sasa hivi mnajua kabisa tunachosema hapa. Uelewa ule, niko mjamzito, mimi ni mama. Enzi zile ilikuwa mwanamke mjamzito ana heshima, anajisikia na hadhi. Lakini leo considering, utakuta mtu ana ujauzito anajuta, kwa nini nabeba hiyo? Na unasikia usemi unaosemekana sasa hivi ya maigizo Marekani, sijui wapi, we are pregnant. Unasikia mwanaume anasema we are pregnant. Ni sanaa. Mwanamke ndio yuko pregnant. Tuache uongo huo. Eti we are pregnant. Maana ni kusaidiana tu kwamba inabidi mubebe ujauzito wote wawili.
Anamsupport. Ndio maana akasema we are.
Yaani dunia hii tunatend kumkosoa Mungu siku hizi.
Ulikuwa unataka kama unataka kuuliza
Kitu ambacho nimenote, kujishusha ni temporary. Unyenyekevu inachukua katika maisha.
Yes. Unyenyekevu ni life,
Ni life.
life.
ni hali. Kujishusha ni igizo kwa muda. Ni muhimu pia kwa sababu watu wengine wamejifunza unyenyekevu kwa kujishusha. Unaendelea kuigiza, ukiendelea kuigiza katika hali unaweza ukazalisha hiyo hali.
Unaweza ukazalisha hiyo kitu.
Fake it until you make it.
Fake. Fake it.
Until you make it.
Yeah, sasa hapa itakuwa fake it until you become it.
Yeah.
Okay.
You see, so unyenyekevu, mnyenyekevu ndiye anayeelewa. Na Mungu hawezi kumbariki mtu ambaye haelewi. Baraka haiwezi kutembea hapa. Kwa sababu usipoelewa fedha alafu unapata pesa utaua, ama unaweza ukajiua mwenyewe.
Ni sawa na mtu ambaye hajawahi ota ndoto kuwa na gari alafu akapata gari, mtakoma.
Balaa.
Vurugu zake.
You see, kwa hiyo inabidi mtu aliyebarikiwa utamwona alivyokuwa anazaniwa maskini na pale alipoonekana amefanikiwa, hakuna tofauti.
Yes. Okay.
Tabia zake ni zile zile, yuko hivyo hivyo. Kama mlikuwa mnaona anajisikia anajivunia, yuko hivyo hivyo. Na ukiona mtu amebadilika, tangia apate hela huyu amebadilika. Pesa haibadilishi mtu, ndugu mtazamaji, inakuja kuamplify uhalisi wake. Kwani mwenye njaa huwezi ukamjua. Utamjuaje? Mwenye njaa anakubali kila jambo, ndio ndio, subiri apatapo utajua hali yake.
Kwamba ana njaa au hana njaa.
No, kwamba yuko je haswa?
Si ndio asubiri apate?
Yeah.
Hatari.
Yeah.
Ehe.
Kwa sababu ukiwa na nuru, msingi number one, that's the difference. Excellence inaanzia hapo. Tulisema wazazi wengi wa vizazi vingi havikutamka decree, lakini universe ina decree. Hii hapa tunaingia katika decree ya universe, universal decree, kwamba katika universal decree baraka inaweza ikatamkwa kwa mambo haya tunaongelea hapa kabla tujafika kwenye vizazi. You see that? Misingi ya baraka. Namba moja, established order. Namba mbili, nuru. Nuru inatembea na uelewa. Uelewa ni unyenyekevu. Namba 3, nguzo namba 3 ni separation. Tunaiachia kama introduction, tutaidevelop panapo majaliwa next week. Tunaposema nguzo namba 3, separation, utenganisho. Ndugu mtazamaji, baraka yeyote ambaye amebarikiwa, baraka inatenganisha. Aliyebarikiwa anawekea uzio kabisa, asifike pale, asihusiane na yule, asisogee kule. Leo tunalalamika, tunasema na leo pepo ya kukataliwa na kadhalika. Baraka inaweza kaja maishani mwako mara nyingi wakati unakataliwa, unatemwa na wengi, lakini uwe na uhakika tabia zako hazifanyi watu wakuteme. Unakuta wewe uko safi, unajali watu, unawapenda, lakini watu wanajitenga nawe. Ndio dalili mojawapo nawekwa kwenye misingi. Ndio maana wale waliotupwa, walioonekana wana hadhi, hawana thamani, walisomeka na baraka baadaye. Jiwe lililotupwa lisilokuwa na maana lilikuwa jiwe la pembeni, ndio lilikuwa nashikia sasa mjengo wote. Ndio Kristo Yesu pia. Unaweza ukadhani una thamani, watu hawakutambui, una value yoyote ile, maisha yaendi ipasavyo, kama vile umetenganishwa. Baraka inakuja. Ndio maana hata ndoa inasema mwanaume ataacha wazazi wake, atatenganishwa nao ili aende kuungana. Ndoa inaanzia kwa separation, kwa sababu baraka ya vizazi ni ndoa. Inaanza kwa wakati huyu anaacha wazazi wake, na huku mwanamke anamwambia send off, ndio tunamtengenezea sherehe ya send off. Anakuwa sent off, anaondoka, wanamseparate na familia. Na leo baraka inatembea hivyo. Mtu yeyote ambaye anafaidika na baraka katika universe, hiyo decree inatembea na separation. Leo tunafuatana kuigana tu, kila mmoja anataka awe kama yule, kuigana. Yani hii hali inafanya watu baraka isisomeke. Utakuta mtu tangia azaliwe anaweka matumaini kwa mali ya baba na mama, mali ya yule aliyemlea, kwamba mimi tarithi hapa hapa, mimi mafanikio yangu yako hapa hapa. Ameshajiwekea mkao kwamba mimi hapa hapa. Kumbe wengi waliofanikiwa walitoka vijijini kuelekea mjini. Walitoka kama Yakobo alitoka, yani alikuwa separated kwa ulazima, akaenda kwa mjomba wake Laban, akafanikiwa huko ambako alikimbia. Alikuwa anasema amekimbia, kumbe ametenganishwa. Joseph mtoto wake Yakobo, wenzake walimuuza, walijitenga naye, na kila alipokula, alipofika Misri Alitenganishwa na wenzake. Utenganisho huo ndio aliukaa kwenye msingi hiyo, kwa sababu baraka inakufanya uwe unique, uwe wa kipekee, inabidi uwe separated. Msingi ya baraka ni separation. You getting that? Ndio maana hata ndoa sometimes watu wakiwa wapatani wanaruhusiwa kisaikolojia wafanye separation kwa muda. Kila mmoja anaweza kasoma hadhi ya mwenzake katika separation. Ndio maana watu wengi, hata yule ambao ulikuwa umthamini, una haja naye, alivyokufa tu ukaanza kumwona alikuwa muhimu kwa sababu ya separation. Ulikuwa unamdharau, unamkejeli, lakini amekufa, unalia, unajuta. Ulikuwa unamuona huyu mzazi hana lolote, huyu jamaa hana lolote, alivyofariki unajuta kuwa umempoteza. Separation ni baraka pia. Watu wengi wanakumbukwa zaidi wakiondoka. Sijasema uondoke kwenye ndoa yako, uvunje ndoa yako, sio maana hiyo. Maana ya wewe kubarikiwa kwenye mahusiano, labda uwe tofauti na ndoa nyingine, usifuatishe kama wanavyofanya wao. Bahati mbaya ufundishaji wa sasa hivi ni ufundishaji wa kuweka watu jumla jumla kwenye gunia. Maanake unadhani mambo yaliyofanyika kwenye ndoa yako yakikufanikishia, ukipeleka pia kule itafanikiwa.
Itafanikiwa.
Kumbe watu tuko tofauti, kila mmoja ameumbwa unique. Kuweka huku tuta develop vyema panapo majalia next week. Shikilia hili hapa tu ndugu mtazamaji. Separation ni msingi maalum katika baraka. Kuna yule uliokuwa unamdhani ni rafiki, inabidi uwe separated naye, sio kwa ugomvi. Hatuongelei division, hatuseme kusambaratika, kutenganishwa. Utenganisho ni msingi maalum inaokuja baada ya nuru, na yeyote aliyeelewa atakuwa different. Ukielewa utakuwa tofauti. Wanaoonekana wamefanana fanana na wengi hajaelewa. Anayeelewa anaeleweka, na yeyote anayeeleweka na kuwa na upekee. Yusufu alipofika Misri, misingi hiyo hiyo ilikuwa inampeleka. Utasoma verify mambo yote tunayosema kwenye Quran, kwenye Biblia, kwenye sayansi ya philosophy, utapata picha mambo yote tunayosema ni accurate. Yusufu alipofika Misri, ilitakiwa baraka zake zisomeke, lakini hazikusomeka on the spot. Ilitakiwa mke wa Potifar amsakizie tena kesi ili Mungu amseparate tena na Potifar pale ambapo alipendwa, alikuwa yuko safi, anaondolewa tena kwa Potifar, alikuwa mjakazi, akapelekwa jela. Huko jela ametenganishwa kabisa na watu wote. Mandela alitenganishwa na wa South Africa, alitenganishwa na chama chake miaka 27. Alivyorudi kuungana nao alisomeka wa kipekee hadi leo ameshaondoka katika mwili, lakini impact yake ipo. Alitenganishwa. Now Yusufu huko jela tena, unaona nao kwenda tofauti, wanampa tena asimamie wafungwa. Ametenganishwa na wafungwa tena, usimamie wafungwa wewe, wakiwa na kesi wafungwa watetetetee, alright. Sasa Yusufu anasema okay, ametenganishwa tena. Hapo alipofika ndio maana alikutana hadi na wafanyakazi wa Farao. Alipotafsiria ndoto alikuwa na nuru. Alikuwa na nuru. Nuru ndio maana ya kutafsiri ndoto, ni mwanga. Maana misingi yote anayo. Alivyoondoka wale wakamsahau, wakamtenga. Baada ya muda Farao kaota ndoto, ndio anainuka tena yeye. Tumefika mwisho kwa leo. Kutengwa ni sehemu mojawapo ya kubarikiwa. Usilalamike kujidai kwamba kwa nini mnanitenga, mimi nina hadhi mkubwa, inabidi mnipe nafasi yangu na kadhalika. Don't fight for it, wait for it. Misingi mojawapo ya baraka ni utenganisho. Hatusemi kusambaratika. Kusambaratika ni wakati kuna vurugu, lakini kutenganishwa ni wakati amani ipo kabisa, lakini hamuko tena pale. Mungu akitaka kukubariki, universe inapokuitikia decree yako, utakuwa unatenganishwa. Hata walioinuliwa katika ukuu, uongozi, hata asipotaka inabidi wamfundishe kuwa ametengwa. Tuwapenda daima. Ee Bwana, ibariki Tanzania na uongozi wetu, dumisha umoja, amani na ushikamano. Bariki mchakato wa uchaguzi, amani yako idumishwe, misingi ya Utanzania kuimarishwa zaidi nawe. Ee Bwana, bariki viongozi, wajaze hekima, watuongoze kwa usawa wa mapenzi yako ili tufike. Bariki East Africa Community na uongozi wake wote, na baraka zako zidumishwe nawe katika Afrika nzima, ulimwenguni kote. Dumisha amani, twakusii. Bariki Clouds Media Family, bariki Chomoza na uongozi wetu.
Amen.
Bwana kubariki ndugu mtazamaji mpendwa na wakwako wote. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
Naomba tupate break alafu tumlete Nabii Olivia hapa.
Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu.
Ilikuwa